Keti, tutaketi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Oh, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na siku ya leo ni siku ya kwanza kabisa ya kuzindua ibada ya asubuhi.
Today is the
Yesu Kristo anatupenda.
Jesus loves us.
Yesu Kristo anatupenda kwa kiwango cha hali ya juu.
Jesus loves us much.
Dunia huwa mara nyingi inaonyesha upendo,
The world always shows love,
lakini upendo huo ni wa muda.
but that love is for a short time.
Lakini upendo wa Yesu Kristo
But the love of Jesus Christ
ambao nakufunulia alfajiri ya leo
that I'm going to teach you today
ni upendo usiokuwa na mwisho,
is the love, is the internal love,
ni upendo usioisha kamwe.
the love that has no end.
Haleluya! Na ndio maana bila kuchelewa kuna jambo ambalo nataka tulisome sisi wote, ambaye ana Biblia naomba isogeze mahali hapo.
Hallelujah. You put angels protect your That's why in this day I'm announcing your love, the love of Jesus, the love that has no end.
Na ndio maana siku ya leo na kutangazia upendo uliofunuliwa kwetu, upendo wa Yesu Kristo usiokuwa na mwisho. Hata kunatokea nini katika dunia hii, haiwezi kukutenga na upendo wa Kristo.
Even what happened in this world cannot separate the love.
Hata mauti haiwezi kukutenga na upendo wa Kristo. Hata njaa haikutenge na upendo wa Kristo.
Even the anger cannot separate the love of Jesus.
Haleluya! Ambatana na huyu ambaye ana upendo original. Haleluya! Ambatana na huyu mfalme Yesu.
For Jesus Christ who have an internal love,
Haleluya! Huyu ambaye ana upendo wa kweli,
the one has a good love,
huyu ambaye anakupenda kama ulivyo.
the one that who love you the way you are,
Watu wengi wanatupenda kwa vigezo ambao uliovaa ya ndoa.
and remove your ring in your,
Haleluya! Na wengine wanaitupa kwenye kaburi, kwenye shimo ambako marehemu yumo.
and others can stop it in the grave.
Haleluya! Ya kwamba upendo wako ulionipa ninakurudishia.
That the love that you've given me, I will return to you.
Hapo ndo mwisho wa upendo.
That is the end of the love.
Kuna wakati mtu aliyekupenda sana,
There is a moment the person that loves you much,
wakati mwingine mpaka ukaacha Kristo,
the other moment you can leave the Jesus, you can leave salvation.
ukaacha wokovu, ukajitenga na Mungu.
You leave Jesus.
Mara nyingi tunaona watu hawa
Many times we saw these people from the love of Jesus.
wanajinyonga. Upana na marefu haiwezi kututenga na upendo wa Mungu.
Wide and deep cannot separate us from the love of Jesus.
Shetani wala malaika hawawezi kututenga na upendo wa Mungu.
Devils and the angels cannot separate us.
Kifo wala uzima haviwezi kututenga na upendo wa Mungu.
Death and life cannot separate us from the love of Jesus.
Njaa wala uchi hauwezi kututenga na upendo wa Mungu.
Anger or nakedness cannot separate us from the love of Jesus.
Haleluya. Hata kama kujitokeze kiumbe chochote duniani
Even if there is any kind of thing,
ambacho hakina umbo kabisa.
oh, the love.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa kwanza hadi wa tatu.
When you read in the book of Genesis,
Haleluya.
Amina.
Watu wengi wanadanganywa katika dunia hii. Watu wanakutenga, wanakupa majina isiyofaa. Unatembea huku unasema kwamba mimi naitwa fulani, kumbe kuna jina wanaokuitaga.
despite the world gives you names, but the love of God is still there.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini leo nakuambia Yesu Kristo anakupenda.
Jesus Christ loves you.
Na kutangazia Yesu Kristo atakukumbatia.
I am announcing that Jesus Christ will hug you.
Kuna unatamani, yani kuna wakati unakosa upendo katika maisha yako.
There's a time you live, you live no love.
Ukiangalia kulia haoni anayekupenda.
If you watch at the left,
Ukiangalia kushoto haoni anayekupenda.
if you watch left and right,
Ukiangalia mbele haoni anayekupenda. Lakini asubuhi ya leo nakutangazia mtu, hata kama ndugu na jamaa wakinichukia, inatosha nikipendwa na Yesu.
Jesus loves you.
Haleluya. Sisi hawa tulikuwa ni watu wa ajabu. Tulikuwa watu ambao tulikuwa hatuna vigezo.
We were the people that we have no limits.
Haleluya. Tulikuwa hatuna vigezo.
We have no degree.
Tulikuwa hatuna muonekano wa kupendwa.
We have no the appearance of love.
Lakini wakati ule ambapo tulitupwa na kila mtu,
But that time when you
Hata wazazi wanatukatia tamaa. Haleluya! Ya kwamba huyu basi nimepoteza, nimezalia dunia. Haleluya! Inafikia stage wazazi wanasema nimezalia dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtoto siwezi kumpata tena, basi imekwisha.